Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Moja kati ya familia ya kisuperstar, familia ambayo ina make headlines sana, familia ambayo haiishiwi na matukio, familia ambayo haikaukiwi na cha kusema kwenye social media mbalimbali na kwenye media mbalimbali, ni familia ya Diamond Platnumz. Yes, ni familia ambayo ina matukio kila kukicha, ikiwa ni juzi juzi tu hapa tarehe 26 ya mwezi huu ndio ambako kulikuwa na 40 ya mtoto wa Diamond pamoja na Tanasha. Hapa nazungumzia Naseeb Junior na vitu vingine kama hivyo. Kuna mambo mengi sana sana ambayo yalikuwa yametendeka, ama kuna baadhi ya matukio ambayo yaliacha watu midomo wazi, lakini kama kawaida yao ni familia ambayo haiishi kushangaza watu. Lakini siku chache zilizopita kabla ya hiyo 40, kuna moja ya very exclusive interview ambayo Mama Dangote aliifanya na kusema ya kwamba bwana, yeye kwa upande wake hiyo 40 haipo, kwa sababu kama ni 40 ilitakiwa iwepo tarehe 11. Yes, so hiyo ya tarehe 26 design kwamba sio 40 na vitu vingine kama hivyo. So kwa upande wake yeye aihesabu kama ni 40. Hivyo ndivyo ambavyo Mama Dangote alikaliliwa na kusema. Lakini yote kwa yote, tarehe 26 tukio likawepo pale, 40 ikawepo, mambo mengine yakawa kama yalivyopangwa. Katika hiyo siku ya 40, moja kati ya matukio ambayo yaliyoshangaza sana watu ni jinsi ambavyo Mama Dangote alitokelezea. Yes, yani alikuwa, naweza nikasema alikuwa yuko simple sana, ama ni vipi, kwa sababu yani hakuwa kama ndo mama mwenye sherehe tunafahamu. Nadhani tuliona moja ya clip pamoja na video na pictures ambazo zilikuwa zinamuonyesha Mama Dangote alikuwa yuko kawaida sana sana sana. Watu bwana wanaojua mambo na wajuaji wa mambo wakasema hapa kuna namna, haiwezekani kabisa shughuli kama hii, shughuli kubwa siku ya 40 ya mjukuu, alafu design kama ukatokelezea kivile, inakuwa haijapendeza. Basi kama kawaida wazee wa kunyakua nyakua, tukainyakua hiyo alafu tukapita nayo. Kitu ambacho kilikuwa nje ama nyuma ya pazia, wenyewe nakwambia behind the scene, ni kwamba eti inasemekana Mama Dangote ama Mama Diamond Platnumz alikataa kuvaa nguo ambazo alikuwa amenunuliwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Lakini kama tunafahamu Mama Dangote bwana ni mama fulani hivi ambaye anakwenda sana na wakati, ni mama fulani hivi ambaye anakwenda sana na wakati, anakwenda sana na design na vitu vingine kama hivyo, anakwenda sana na ulimwengu mzima wa fashion. So siku hiyo kutokelezea kama vile, afu ni mama ambaye anakwenda sana na fashion, lazima kulikuwa na namna pale ya, kwa sababu amevaa kijolo fulani hivi, dilo fulani hivi ya tandale, kitu ambacho watu tukasema hapana, kumbe bwana hicho ndicho ambacho kilikuwa nyuma ya scene, ama wenyewe nakwambia behind the scene, ya kwamba Mama Dangote alikataa zile nguo ambazo alikuwa amenunuliwa. Alinunuliwa nguo fulani hivi very expensive, nguo fulani hivi ambazo zinaendana na cheo chake na zinaendana na siku hiyo, lakini design kama mama akawa amezigomea. Hii ni kwa sababu tu yeye kama ambavyo alisema kwenye interview ambayo alikwisha kuifanya kwamba yeye 40 ile mtoto ni tarehe 11, so hiyo tarehe 26 yeye wala haitambui. So hivyo hivyo akashiriki kibabebabe na vitu vingine kama hivyo. Aisee, mambo yalikuwa ni balaa, yani ni moto moto huku na huku, huku na huku. Kama tunavyofahamu ya kwamba Tanasha pamoja na mamake Diamond ni watu ambao hawana ukaribu mzuri sana, ama ni watu ambao hawana ile hawana mahusiano mazuri sana. Hii ni moja ya sababu ambazo zinaelezwa, ndio maana hata Mama Dangote siku hiyo alikuwa vile ambavyo alikuwepo. Lakini pia mambo ambayo yanaendelea kwenye social media mbalimbali, Mama Dangote alikuwa ni mtu wa kuongea maneno fulani hivi, kama madongo, kama ni vipi, kama ni mafumbo, lakini kwa namna moja ama kwa namna nyingine alikuwa kama anamfumbia Tanasha. Hivi ndivyo ambavyo inawezekana. So this time around bwana, Mama Dangote amekuja na mambo mengine. Huyu mama jamani, aishiwi kabisa matukio, yani aishiwi kabisa matukio. Na hii na ndio maana baadhi ya watu wanasema kwamba Mama Diamond ni moja kati ya watu ambao wanafanya Diamond asidumu kwenye mahusiano yake, na ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya Diamond aendelee kulandalanda wala asipate mwanamke huko, kwa sababu Mama Diamond ni moja kati ya wakina mama, yes, moja kati ya tabia ambazo wakina mama wengi sana Tanzania wanazo, ama wanaweza kusema wakina mama wa Kibantu. Design kama anamchagulia mwana Amina anamchagulia mwanae mchumba na vitu vingine kama hivyo. So kama mwanamke hajapendezewa naye, yes, inabidi tu ya ufunge vilivyo vyako afu design kama uondoke. Yes, so Mama Dangote ama Mama Diamond ndo mama ambaye Kwa namna moja ama kwa namna nyingine amemshika Diamond masikio kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano, lakini pia kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea maisha ya kila siku. This time around Mama Dangote kama ambavyo alikuwa ameonyesha kwamba kuchokwa fulani hivi, yes, alikuwa kama amkubali sana Tanasha kwa sababu namna moja ama kwa namna nyingine ameonekana kwamba ni mama ambaye kila interview ambayo akifanya akizungumzia habari za Tanasha anakuwa kama anabadilisha fulani hivi, yani unajua wenyewe wanakuambia lugha ya sura, yani ukiongea habari za Tanasha sura yake inakuwa inabadilika. Lakini pia kuna moja ya exclusive interview ambayo alifanya juzi kati, alikuwa na watu tulikuwa tunauliza habari ya ndoa, inakuwaje sasa ile ndoa ambayo ilikaririwa ya kwamba itafanyika tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine, vipi imekuwaje tena, mbona imekuwa kimya? Lakini Mama Dangote naye akawa amejibu majibu fulani hivi ambayo pia yameleta sintofahamu. Design kama vile hakuna ndoa ama ni vipi, lakini hii haijawekwa wazi. So mambo kama haya ambavyo yanaendelea inaonyesha kabisa ya kwamba Mama Diamond pamoja na Tanasha ni watu ambao hawana ukaribu sana ama hawako vizuri hata kidogo. Mama Dangote bwana, ukiachilia mbali matukio ambayo amefanya siku ya 40 kutokea vile na vitu vingine kama hivyo, bado anaendelea kumpa madongo ya chini chini Tanasha, yes, na kuongea maneno fulani hivi ambayo I say Tanasha sasa ameona mambo ni mazito. Yes, Waswahili wenyewe wanakuambia unga umezidi maji jamani. Yes, unga umezidi maji, na ila taarifa ambazo zimetufikia kwa sasa hivi ni kwamba Tanasha kwa sasa ameondoka. Tanasha ameondoka na yuko pande hizo za 254, amerudi zake Kenya. Yes, ameenda Kenya. Hii ni kutokana tu na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, maneno ambayo yalikuwa yanaendelea, yes, na ushirikiano ambao alikuwa anaupata kutoka kwa mama mkwe wake pamoja na wifi yake. Design kama haukuwa mzuri sana, so akaona isiwe kesi, isiwe kesi kabisa kabisa kabisa, akaamua abebe vilivyo vyake, alafu design kama atambae. Sasa bwana, mambo yanaendelea kuwa ni moto moto, mambo ni bam bam, kwa sababu mama yake Diamond unaambiwa amefura baada, yani amekasirika kuliko maelezo, na anasema ya kwamba yeye anamtaka mjukuu wake. So kama Tanasha ameamua kuondoka aende tu, lakini yeye anachokihitaji, anamhitaji mjukuu wake, na ameuzika sana na kukerwa sana na hicho kitendo cha Tanasha kuondoka na mtoto. Hizo ndio taarifa ambazo kwa sasa zimetufikia, ni taarifa ambazo zinaendelea kusambaa kwenye social media mbalimbali, lakini pia ni taarifa ambazo zinaongelewa na watu wengi sana. Kila mtu anasema lake katika hili, kila mtu anaongea lake, wengine wanasema ni sawa, wengine wanasema sio sawa, na huku na huku, lakini hicho ndio kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea huko pande za Madale. I say, yani Madale kuna waka moto namna hii. Yes, hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kutoa. Lakini pia katika ile 40, ile siku ya 40 tarehe 26 ilikaliliwa ya kwamba eti inawezekana mamake ya Tanasha, mama wa Tanasha anaweza akahudhuria kwenye siku hiyo maalum na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya siku kubwa sana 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 kihistoria, kwenye historia ya mtoto, lakini pia historia ya mama. Yani hapa namzungumzia Tanasha, lakini kwa namna moja ama kwa namna nyingine design kama hakuwepo vile, wala hatukutambua uwepo wake wa mama Tanasha. Na pia imesema kwamba inawezekana ikawa ni moja ya sababu ambazo zimefanya Tanasha sasa design kama arudi nyumbani, ampeleke mtoto naye nyumbani wakapate kumuona na vitu vingine kama hivyo. Ya, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimekaririwa ama zinasemekana ya kwamba vinaweza vikawa ni sababu ya Tanasha kuondoka. Design kama aende nyumbani, yes, apumzike kidogo, lakini pia mtoto apate kuona ama kujua upande wake wa pili, yani ndugu wa mama yake. Yes, hizo ndio story ambazo zinaendelea ku make headline sana sana sana. Kuondoka kwa Tanasha bado ni kigugumizi, yes, bado ni gumzo kwa sasa hivi. Yeah, watu tunajiuliza sasa, je, atarudi lini ama ndo kama ishaondoka ama ni vipi? Kwa sababu design kama alikuwa anapigwa matukio sana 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 na mkamwana wake. Yes, hapa nazungumzia Mama Diamond, alikuwa ni mtu wa kumpiga matukio sana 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 Diamond, I mean Tanasha. Lakini pia ni mama ambaye design kama haya mahusiano hakuyawekea baraka, yani hakukuwa na baraka zake kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Lakini tukumbuke tu mahusiano ambayo Mama Diamond alikuwa amearizia na mahusiano ambayo ilionekana kwamba Mama Diamond yuko karibu nayo sana na anafurahi sana ni mahusiano tu kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Yes, ndio mahusiano ambayo Mama Diamond naona kwa upande mmoja ama kwa upande mwingine, na ndivyo ambavyo watu wanahisi ya kwamba iliwezekana haya ndio mahusiano ambayo Mama Diamond alikuwa anafurahia sana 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 na kuyapenda. Lakini mahusiano ya wengine, wasichana wengine ambao wamesha kupita Diamond, Mama Diamond anaonekana kwa namna moja ama kwa namna nyingine hayuko radhi nayo. Hapa tukizungumzia mahusiano ya enzi zile ya Wema pamoja na Na Diamond. Yes, mama Diamond pale tunamwona alikuwa kama hayuko Bennett sana, lakini pia mahusiano ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto mpaka leo hii mama Diamond anasema kwamba yule mtoto wa Hamisa hamtambui kama ni mjukuu wake. So ile mahusiano pia ambayo mama Diamond hakuwa nayo, hakuya bless wenyewe anakuambia. Lakini mahusiano kati ya Zari pamoja na Diamond ni mahusiano ambayo mama Diamond yeye mwenyewe alitoa blessings zake na vitu vingine kama hivyo. Yes, tunafahamu. Lakini so haya mahusiano pia Tanasha pamoja na Diamond imeonekana kwamba mama Diamond hataki hata kuyasikia. Hivi ndivyo ambavyo inasemekana, hataki kabisa hata kuyaona. Yes, hivi ndivyo ambavyo endelea kutrend. Hizo ndizo habari ambazo zinaendelea ku make headline sana sana kwenye social media mbalimbali. Basi kama kawaida ambavyo nakwambia all days, jamani, usiache kusubscribe na kubonyeza hicho kilama cha kengele kwenye